Wala niko safi. Vipi anko, mbona kaushi kubwa?
Mbona kaushi kwa hii kaushi hizi ndio zenyewe hapa mjini.
Ila anko, mbona umeshakuwa adimu sana?
Eh. Sijawa adimu, sema maisha yamenipiga yani.
Ehe, anko nimekumbuka.
Nina njaa kama ya mwezi. Eh.
Kwanza nilikwambia utafutie mchumba, vipi kuhusu huyo mchumba?
Mchumba upo, ukitaka mchumba, mchumba upo, vyumba vipo kibao tu.
Upo uko wapi sasa? Mbona mimi sikuelewi?
Ah, wewe kama unataka mchumba wewe sema saa ngapi hapa?
Nataka hata sasa hivi twende kwa mchumba mwenzetu, nimeshachoka kukaa nyumbani kuosha vyombo.
Eh? Mchumba upo kabisa, mimi nimekaa nyumbani siku zote, mimi nasubiri anko yangu atanipigia hata simu, simu yenyewe imezima chaji.
Basi twende anko, tufanye haraka, tufanye tu fast ili nipate huyo mchumba, maana nishachoka ya maisha.
Mchumba upo, yani wewe kama unataka vyumba mjini hapa, mchumba upo. Mchumba wenyewe ndio huu hapa, yani hili ndio chumba. Yangu bwana, mchumba wenyewe ndio huu unavyoona, ukitazama huku na kule, ukubwa uko fresh kabisa. Eh? Hata fundi plasta wenyewe wakija hapa wanakuja nimewapa 250 wanachapia hapa safi kabisa. Fundi mama naye akija hapa nampa jero tu, maana naye anapenda bei sana. Huku juu kama ceiling kama kawaida inafanyiwa kazi kama kawaida. Mchumba wenyewe ndio huu. Nilikuwa nimekuandalia mkongo kutoka muda mrefu. Au unaonaje?
Hivi unajua manko wengine mnatafuta laana tu. Kwa hiyo mimi umenitoa huko nakwambia mchumba kuja unaniletea mchumba huu, nilikwambia unaletea mchumba huu. Hizo bangi mnazovutia chooni hizo anko. Jiangalie.